Mwana Has_Billion, kama ulishawahi kusikia historia za DiamondPlatnumz kuanzisha WCB Recording Label, hebu baki nazo huko. Karibu ni kufahamishe hii mpya kutokea nchini Uingereza, ambapo amefunguka namna alivyokuwa anaiba pete za mama yake, anachukua vitu vya mama yake kipenzi Bi Sandra na kwenda kuviuza ili aingie studio na kurekodi mziki, na baadaye Mwenyezi Mungu akamfungulia njia ya kuja kufungua recording label ya WCB, akamsaini Harmonize, akamsaini Rich Mavoko, akamsaini Rayvanny, baadaye akamchukua pia Mbosso, akaingia Lava Lava, and finally yuko na msanii wake pia mpendwa Revo, mmoja kati ya warembo ambao wanafanya vizuri sana nchini Tanzania, Zuchu, lakini pia wasanii wengine ambao wanaingia WCB this year 2022. Mimi kazi yangu ni kumkaribisha Mwana Has_Billion ambaye ni mara yake ya kwanza kutembelea hapa. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha twende moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Of course, Mwana Has_Billion, najua una story yako ya mafanikio. Diamond pia leo ameshare na sisi kupitia hii video, na utasikiliza audio mwanzo hadi mwisho, akishare na sisi story yake ya mafanikio, namna alivyohaso, namna alivyopambana na namna ambavyo alifanikiwa kuweza kupita kwenye njia ambazo zilikuwa sio nzuri, na baadaye akatubu ili tu aweze kuzifanikisha ndoto zake. Na miongoni mwa vitu ambavyo anafunguka anavielezea kwa undani zaidi, hii ni kwa lugha ya Kiingereza. Naomba nipite na wewe kwa lugha ya Kiswahili then niachie uweze kusikiliza namna alivyokuwa anazungumza. Cha kwanza ni ndoto zake za kuja kufanya mziki, na ndoto hizo alikuwa nazo since day one, ambapo hakuwa na pesa hata ya kuingia studio kwa ajili ya kurekodi mziki wake. Lakini unaambiwa wakati ana haso kwenda kutafuta ndoto hizo, alipita kwenye kipindi kigumu, ambapo naambiwa mama yake Bi Sandra alikuwa na hereni zake, alikuwa na pete zake, alikuwa na vitu vyake ambavyo Diamond alipita navyo tu ili mradi aweze kupata pesa kuingia studio kuweza kurekodi mziki. Na kumbuka, ikumbukwe kipindi kile mziki ulikuwa bado unaonekana kama kazi ya wahuni. Diamond anakwambia alipambana kwenye njia zile, lakini akafanikiwa kurekodi video, akafanikiwa kutengeneza audio, na finally akawa Diamond huyu tunayemuona. Lakini katika kuhakikisha kwamba anagusa baadhi ya ndoto za wasanii wenzake pia akasema ndoto yake ilikuwa ni kuanzisha kitu kitakachogusa watu wengine, na alichokifikiria kichwani mwake ilikuwa ni kuja na recording label ya WCB, Wasafi Classic Baby, na hapo ndipo wakazaliwa wasanii wengine wakubwa pia ambao wanafanya vizuri nchini Tanzania. Alimsaini msanii wa kwanza anayefahamika kama Konde Jeshi Bakhresa Harmonize, na baadaye akamsaini msanii mwingine anayefahamika kama Chui, President of Next Level Music, lakini pia Rayvanny of Vanny Boy. Baadaye akamsaini Mbosso, baadaye akamchukua Lava Lava, baadaye akamchukua pia Zuchu, wakiwa ni wasanii ambao wamepita kwenye mikono yao. Lakini bila kusahau pia akaja pia akawa ni sehemu ya wasanii ambao wameingia kwenye historia ya maisha ya Rich Mavoko. Nadhani ni wakati sahihi wa mimi kuiachia hii exclusive interview, japo ni kwa lugha ya Kiingereza. Kwa wale ambao wanaielewa vizuri watapata mengi sana, na kwa wale ambao pia tunaielewa nusu nusu tutapata pia jambo ndani yake. Kwa wale ambao hatuelewi kabisa, itoshe kusema anazungumzia tu namna alivyopambana kuja kuanzisha recording label ya kwake, lakini pia finally akasaini wasanii wengine na leo yuko hapo alipo. Tuungane pamoja.
I started doing different businesses because this today I'm saying I'm singing, you get to a point like and I won't be able to sing. Look at Jay-Z now.
Yep.
He doesn't just do music that much.
Yep.
He can drop one song. It can be in a feature or something.
Yep.
But then maybe that's what I wanted. I said, you know what? Let me start with the record label. The reason why I started with the record label because I understood like the way how I went through a lot of hard time when I started my career. Like I couldn't get a label to sign me and all that. So I went through a lot selling my mom's ring to be able to record.
Wow.
Yeah, I'm telling you. So I was like, you know what? Let me start a record label that I can be able to empower more youth. There's a lot of good talent in the world, like a lot of talents. And I want a person one day to say, like, because of Diamond, I'm here today. So I started signing Harmonize, Rayvanny, to Mbosso, Lava Lava, Zuchu. Because back in the days, you know, in my country, doing music used to be like, okay, you're doing music, you're just, yeah, a joke.
Zuchu. Like a joke. Yep.
So I say, like, I want to transform it. I want to be something serious, something that can even pay tax in my country, can employ more youth in my country. So I said, like, you know what? Let me treat it as a proper business so that I can put value on it. So after that, the more this goes, the more things started to change. The way how you take your things serious is the way how it become more valuable. And apart from that, I started doing different businesses because there's today I'm saying I'm singing, you get to a point like and I won't be able to sing. Look at Jay-Z now.
Yep.
He doesn't just do music that much.
Yep.
He can drop one song. It can be in a feature or something.
Yep.
But then maybe that's what I wanted. I said, you know what? Let me start with the record label. The reason why I started with the record label because I understood like the way how I went through a lot of hard time when I started my career. Like I couldn't get a label to sign me and all that. So I went through a lot selling my mom's ring to be able to record.
Wow.
Yeah, I'm telling you. So I was like, you know what? Let me start a record label that I can be able to empower more youth. There's a lot of good talent in the world, like a lot of talents. And I want a person one day to say, like, because of Diamond, I'm here today. So I started signing Harmonize, Rayvanny, to Mbosso, Lava Lava, Zuchu, Rich Mavoko.
Zuchu.
So my point was like, I knew I'm lucky to have opportunity, the world to know me. So I said, like, you know what? I think it can be the right time for me to use that to empower more.
That platform.
Yeah, a platform. I can use this platform to empower more artists, like, so they can get, people can see how talented they are. So that's, then after that, I said, you know what?
Yeah.
It got to a time I said, I think I need to have a radio station and TV station as well, so that I can be able to empower more. Because some of the artists, maybe I may not sign them, but then through my media, they can get proper airtime. And you know, this airtime things how can be something.
Facts. Facts.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.